Kasongo's government is a failure. Kasongo himself is not capable to lead this particular whole country. Hakuna venye tunaweza ongozwa na president ambaye amejaa ma feelings sana, alafu anaona taifa linaelekea mahali ambapo halifai, hazungumzi, hatii jambo, kazi yake ni kumake promises. In 2022, Kasongo made 268 promises, whereby only 16 of the promises he has delivered. Equivalent, that is 90% of the promises that he made, he has not even done. His work is just talking, talking. That's it. Kasongo presidency is dumb. Oh my God, this guy is sick and he cannot come out and admit it. Kasongo is running mad. Have you seen his latest body transformation? Jamaa amekonda ajabu. Hii hata wakati huanga mna doubt Maverick Aoko. Ai! The guy is in massive trouble. Mwili yake haiwezi deny. The same thing that is happening to Moses Kuria. Have you watched the latest videos or the latest pictures of Moses Kuria? Jamaa anasimama hivi ni kama anaweza bebwa na upepo. It is bad. And nowadays, if you have realized, even Kasongo himself, wakati anapigwa picha, zinapigiwa mbali, lakini ukizoom kabisa ulete kamera kwa ukaribu, uangalie kichwa chake, nywele zimeanza kutoka. Watu wengi wanaweza kuja waseme, "Ah, jamani, huyu jamaa anafikiria sana, sijui nchi inamsumbua." No, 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 no. It's not about the country because the guy is just out lying. Al Jazeera told us that out of 268 promises the Kasongo's government made in 2022, only 16 they have already accomplished. Na ni zile tu za upuzi upuzi tu, we are not even sure about them. Oh my God, is this particular whole Kasongo that people were singing praises and worship, putting his name inside at 2022 when he was campaigning? I cannot believe. This is massive trouble. There is the latest picture ambayo niliweza kuona ya Kasongo mwenyewe. Oh my God. The guy amekonda ajabu. Niliweza kumsikiza wakati alikuwa anafanyiwa interview akasema bra bra bra, in 2022 I was just learning all around. Have you seen the pictures of William Samoei Ruto in 2005? In 2001? Have you seen those particular pictures? Jamaa alikuwa amenona, but all of a sudden ameanza kuchoka, ni aje? Unaona mwili yake ni kama imelegea kama mtu anaenda, you know? And this is the same guy that we have entrusted in a country where nothing is working. Nothing. And I repeat, nothing is working. Have you seen those particular expose videos of Morara Kebaso? I know the president may generally come out and start saying hizo ni AI videos wakiwa wameongozwa na Kimani Kimanongos. They can generally come and just try to lie onto our faces that hizo ni AI, hizo mabarabara ambazo hazijatengenezwa hizo ni AI, zile hospitali hazina madawa ni AI, hospitali ambazo zimekamilika hazijafungulia juu because ni za the former president, ati hazina dawa, hazina sijui nini, sijui anataka sijui transfer ya kutoka wapi. They are not working. But this same same guy is trying to send us or is trying to sell an agenda that has never even existed. Affordable housing. Majuzi, wacha tuingie hapo kwa affordable housing before tuingie what disease is the president ailing from, because there is a disease. And at the end of this particular whole conversation, you just come out and just tell me, "Oh my God, I never realized that he was sick immediately after 2022 Controversial elections. You know? On the affordable housing agenda, it is quite a very good transformative agenda. I like it, but the way it is drafted, that is where I draw the line. Because hebu niambie hivi, sisi Wakenya tunakatwa tax, inaitwa housing tax, ambayo hata imeweza kuwekwa pale into parliament laws, imeweza kuwekwa into the constitution illegally. Yani imefosiwa hadi ikakaa hapo. You know? Imeweza kufosiwa kabisa. Weta akiwa anaangalia hivi anaona, akilambishwa mita 10 anaweza ongea. Ma MPs wakiweza kupatiwa hiyo, you know, there was this particular claims or allegations that MPs were being bribed 10 million to participate in those particular illegal passing of the bills. Ilikuwa hapo, it is an allegation, it is not a confirmed thing, but ni allegation. Na Wakenya sisi tunajuanga lisemwalo lipo, na kama halipo limo njiani laja. Yeah. On this particular whole matter, and you know what, wakati hii sheria ambayo ilikuwa inawekwa hapa in the parliament laws, wakati hii sheria ilikuwa inaletwa, unajua tulikuwa tumedanganyiliwa aje? Iko hivi, unapatia serikali loan on an interest. Baada ya miaka 7 ile pesa yako unarudishiwa. You know, hivyo ndivyo tulikuwa tumeambiwa. Lakini nao sijui kuliendaje, mambo changed. Hey, hapo tulichezwa. And this is how we were played. Immediately walipass hiyo law, ilikuwa ina mean hivi: this housing tax is compulsory and non-refundable. So hauwezi rudishiwa. So hata hiyo 7 years ilikuwa ni Kasongo alikuwa anatumia watu kuwa manipulate, kuwaunganisha vichwa, kuwaharibu kabisa. Tuwe tunafikiria, ile housing tax inaweza work. Haiwezi work. It cannot. So ladies and gentlemen, what CS Alice has been selling out is just a scam. And on that particular matter, wacha sasa tuweke chumvi. The former deputy president, that is Rigathi Gachagua, the other day just came out and explained the whole thing about construction of these particular houses. Iko hivi, this housing agenda ambayo Kasongo anatuzungusha huku. Here it is. A lot of MPs and politicians have been using this particular house agenda to reward themselves these tenders, huge, huge tenders, whereby they keep on saying projects by government end up taking 10 times more the budget. So hiyo inamaanisha aje? There is a bigger room for corruption. Because kama kijiko ilikuwa inanunuliwa na shilingi 10, mtu wa serikali atakuja, mtu ambaye anafanyia kazi serikali atakuja aseme, "Hii kijiko mi nawauzia 100." Na ukumbuke hiyo kijiko inauzangwa 10 bob. So hii ni 10 times. Same things, wanauza simiti, wanauza mawe, wanauza ballast, wanauza kila kitu ambayo inahitajika kwa hizo housing. Wanauzia serikali. So hizi pesa zote zinaingia kwa mifuko yao. Because William Samoei Ruto's friends and allies, the people in government, are the one who are benefiting from the tenders awarded by themselves. Wao wanajipatia kazi na wao wanajilipa. It is so unfair. Huwezi jipatia kazi na ujilipe. Government. Government. What is that? Hapo lazima ujiulize swali. That is a very big room for corruption. And that is why Kasongo has been pushing this particular agenda for housing for the longest.
Kila saa lazima housing ikuwe hivi hivi na hivi. Okay, that's it. Tuonyeshe ni project gani nyingine ambayo Kasongo's government has done except yap yapping yapping, launching transformers. You know, I saw a post the other day of the Deputy President Kithure Kindiki was meant to fly to Murang'a to launch two pit latrines. After the public went out, wakiwa wamekasirika, after the public ilisema, "Ah, ah, we cannot believe that a whole deputy president will be flying out kwenda kulaunch show." Wakati Kindiki aliweza kusoma hapo akaona, "Ah, ah, this is not right," akageuza mambo, akafuata rais kwenda Isiolo ambapo aliweza kupata dawa yao, because watu wa Isiolo nao waliweza kuwakilisha Wakenya na Gen Z kwa ujumla, because they were like, "We cannot continue being like this," na wakaambia president face to face, "You are a liar, wewe ni muongo," na wakamwambia, "Must go, must go, must go, Ruto must go, Ruto must go." Hivyo ndivyo waliweza kumwibia. Wakati aliona hai hapa mambo sio mazuri, alifanya nini? Alitense, akaingia kwa chopper akaenda, hajai rudi. The next day a lot of abductions followed on that particular town of Isiolo. Is the government failing? Yes, it is already failing. The guy is launching projects ambazo zilikuwa zimelaunchiwa na zilikuwa zimemalizwa na serikali ya hapo awali. Una launch barabara karibu hata launch Thika Super Highway because the guy is so petty. He doesn't have anything on his own and he is a selfish guy. Oh my God. I definitely know that all of us, we are selfish. That is the bare truth. But for a president to be this selfish, jamani, is it making sense? It cannot. Tuingia on the other agenda about this particular whole government. Everywhere the president visits, ikuwe ni town kubwa, ikuwe ni town ndogo, lazima aambiliane kujenga barabara ya lami pale. 2 years down the line, nothing like a road has been made. Ametembea kila mahali hapa nchini, anajua kila mahali because he is so good in climbing. In fact, the night before atembee mahali fulani, inakuanga rehearsal, anakuanga ameshika hivi script: hii barabara itatoka Lamu, itaenda Dalda, itataka Dadaab, itaenda Kulamawe, sijui itaenda Lodwar. Lazima acram hiyo yote ili akienda the next day apatiwe mic, ambia, "This is your moment, clap for the president." Halafu ile raia nakwanga imelipwa kumshangilia, anasema hey, whereby majority of them wanakuanga walevi, but it is what it is. Anaambilia kuna barabara itatoka hapa, watu ambao hawajaerevuka watakimbia kumshangilia, but hawatakimbia kumuuliza, "Umeambilia watu wengi nchini sana, hapa nchini kila mahali, including Turkana, West Pokot, Laikipia, Nyandarua, Nyeri, Murang'a, Kiambu." Ameambilia hizo places zote hadi Mombasa, "Nitawajengea barabara." Hakuna barabara ishaitengenezwa. I saw a certain analogy whereby Deputy President Kithure Kindiki alikuwa na launch barabara ambayo ilikuwa imepakwa rangi. Unajua hii oil ya pikipiki ambayo inakuanga imetoka, the lubricant, si inakuanga ya black, ikamwagwa sasa barabara, wakasema na hii barabara ya kutoka Kieni tume launch sasa, imekuwa barabara nzuri. Wakati aliweza kuondoka pale, zile malori, excavators, caterpillars Zote ziliweza kumfuata nyuma, zilikuwa part and parcel of that particular msafara. Do you know, among the 16 things that the president has been able to do, one of them ni kuweka mahali, kila mahali ambapo wanaenda. Unajua wakati barabara zinalaunchiwa, kuna kale kanini kamawe huanga kanatengenezwa ako kapillar, wacha tukaite small pillar, sijikumbuki jina yake, tukaite small pillar. Ako ndiko amemanage kuweka nchi nzima, ako kakiwa na jina yake, of which wananchi hukuja tu wanakasirika, wanasema this was BULLSHIT. Bullshit. Hiyo wanakujanga wanakapiga vita, wanakabomoa, jamani, kanakatakatwa na shoka, unaweza dhania ni Kasongo mwenyewe anakatakatwa. Things are bad on the ground. So huyu jamaa sikuja hapa tena kutuambia ati huto tu beacons ndizo tu ameweza tu kuweka nchi nzima. Hiyo ndiyo construction pekee ambayo amefanya. Utu ametu launch twingi hadi ana launch transformer. You know, that was the dumbest thing that I have ever done. I have ever seen, not done. Sorry for that. A whole president launching a transformer, hata mzee wa kijiji haezi launch. Because that is just a normal mere thing. Why should a president launch a transformer? While he is the commander in chief of the armed forces, he can be able to do a lot of good things to the country. But you know what? He chose the selfishness in him more than anything else. Do you know what it takes to lead a country? I know it takes a lot of things, but I tend to think president hafai kuwa kwa social media, anafaa kuwa akifanya kazi. Sasa president ako pale kwenye mtandao anaangalia watu wanasema aje, na obviously yeye anajua hakuna kitu ambayo amefanya. You know, the other thing out of the 16 promises, I tend to think that Ruto has managed to do politics everywhere. Everywhere. He is a politician, that's it, but remember he is a president. He is supposed to make the system work. But it is not working. It is not working. It is not working. Huwezi kuja hapo uniambie system inawaka, inafanyia watu kazi, haifanyi. Mbona tunadanganyana? Watu waliweza kuambiwa tukiingia in the 60 days unga sijui itaanguka, sijui tutapatiana fertilizer ya bure, sijui hiyo fertilizer ya bure bure hata haijai sit vizuri kwa moyo wangu, because watu waliweza kupatiwa mafi ya punda ambayo ilikuwa imewekwa chokaa na limestone tupu, alafu watu wakateseka mbaya sana, and at the end of the day wakafanya zile zinaitangwa infotracks, what zile data huanga wana analyze, walikuja kutudanganya kabisa ati hii serikali imeonekana imesucceed kwa kukuza sijui chakula bora sijui. That is bullshit. That is it. After doing our own research, ili tumalizie hii bla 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 mingi, our president is suffering from a disease that is called lie-matosis. Kudanganya, kudanganya, kudanganya. You know, it comes to a certain particular moment whereby Kenyans hawataki kudanganywa, wanataka kuambia ukweli. Unajua sisi si watoto. We are learned fellows, we are working for the government sometimes, we are working for the system. So tunajua ukweli. Mbona hutaki kukuja public uweze kuadmit? By the way, I overpromised, niliwaambia hivi na hivi na hivi na sita make. Do you know, How long it takes to calm a country? Very short. Na hii upuzi ndio inaendelea na Sakaja. And talking of a Sakaja, Sakaja is that particular guy who is allegedly faked his degree to run for the Nairobi governorship the other day. So Nairobi haijakuwa ikimpeleka viti, imekuwa ikimpeleka mbio mbio. So the thing is here, Johnson Sakaja has been behaving like a child. Let me say that. Because can you tell me how a whole governor is involving himself with just fighting another government corporation that is failing, the Kenya Power Lighting and Commission, I don't know, blah, blah, blah. Majuzi Kanjo iliweza kukuja ikamwaga ile dump waste kwa ofisi za KPLC. Honest recipe. Ay, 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 ay. Kikamba leo imekuwa mingi. Wakamba, ndugu zangu Wakamba, mbona tulipigiana na nyinyi masimu asubuhi? Angalia ile nini mmeniweka. Talking of that, ili tumalizie, I don't want this video to be so long. Sakaja, what he's doing, it is not right. We definitely know that. But hakuna mtu anaweza kuja amwambie you are doing. Na tukimalizia, my guys, because time imenipeleka mbio, we are rushing, you know. Sakaja, what you are doing is not fine. Kama wewe uko na deni ya KPLC na KPLC iko na deni yenu, hakuna haja uende kufunga magari yao yote. How are they going kukimbilia zile emergency? Because unasikia mahali power line imekatika, sijui what is that? Alafu kitu ambayo inashangaza, Kenya Power inaonekananga kama it is not a government institution, but it is a government institution. Same to the county government of Nairobi. So wote waketi chini na hiyo upuzi wamalize, because that is behaving childish. Hatujasikia mahali ambapo Kenya Power wamebehave utoto ati wamekatia City Hall stima ama wamekatia sijui. Sakaja ako na deni ya KPLC ya more than 300 billion because zile street lights ambazo zinaoperatiwa na hawa watu zinatumia power line ya KPLC. Stima pale ya mambo ni mengi. Sakaja ako na deni ya KPLC lakini anajifanya ni kama hajakosea mahali. 300 billion. Hiyo ndio inafanya Sakaja behave hivyo. Na mulisema makaratasi ni ya kuforge. Eh? You guy, my guy, let me stick to my lane, but the thing that I wanted just to tell you is that the government is failing and it's going to be a tough one. This is going to be a tough one. Anyway, ladies and gentlemen, jina langu ni Anthony Njenga na hapa ni EMK, yani EVE Media Kenya, kituo nambari moja kinachokuletea habari na stories zinazo trend mara kwa mara. So make sure umeweza kulike, kusubscribe na kushare. Watu wangu hapa, tuonane kesho, pia ni siku. Bye bye.
Inapotukia kwa ubora wake, je, wajua? Habari zinazotukia EVE Media Kenya ishafanyika. Every day, different story.